Hiyo makofi ni ya chifu. Nasema pigia Yesu makofi mazuri. Haleluya! Nimeokoka asubuhi ya leo. Yesu ni Bwana ndani ya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nashukuru Mungu kwa umbali huu ambao amenilete. Siwezi sema ni mimi nimejifikisha hapa, isipokuwa tu Mungu wetu anayetusaidia na anayetuongoza na anayetubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo wiki Mungu ameniongoza katika kila jambo. Ni yeye tu ambaye ninamtumaini. Bwana Yesu asifiwe sana. Friday tulikuwa bado tunapambana na roho ya wachawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na pia leo tunaendelea na kupigana nayo katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua mchawi anajua kuroga, anajua kufanya mambo, lakini kuna kitu ambacho hajuangi. Wacha nikwambie kile kitu mchawi hajui. Hajui ya kwamba kuna Yesu aliye juu mbinguni ambaye hata mchawi akiroga, Yesu anakuja na anaondoa ule uchawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata mchawi akiroga, Bwana Yesu anakuja anaondoa ule uchawi wake na mambo inabadilika, inakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchawi kazi yake ni kuroga. Mchawi kazi yake ni kuharibu. Mchawi kazi yake ni kutesa. Lakini Yesu akifika mahali pale analete mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hata mchawi akifanya nini, Bwana Yesu akifika mahali pale analete mabadiliko. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo usishangae kusikia mchawi anafanya kitu gani. Shangaa ya kwamba hata akifanya nini, Bwana Yesu anakuja mahali pale na kubadilisha mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna wakati mmoja pale kwetu tulikuwa tumevinyiliwa sana na wachawi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani mimi niko pale ninahubiri, niko pale nafanya kila kitu, lakini wachawi waliamua hata nikifanya nini sitafanikiwa. Lakini wakati ambao nilijua ya kwamba mchawi hana uwezo, hana mamlaka, nikakimbia kwa Bwana Yesu, mambo yangu nikapeana kwa Yesu. Saa hii niko na ushuhuda ya kwamba nikienda kazi ni lazima nimiliki mahali pale. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu uchawi alishindwa. Haleluya. Wakati mmoja nilienda pale Mombasa kufanya kazi. Nikafanya kazi wiki moja. Wiki ya pili nikasema afadhali nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikarudi nyumbani bila chochote. Bwana asifiwe. Roho ya wachawi ikawa imenitawala. Haleluya. Lakini wakati nilipojua ya kwamba hii ni roho na ni ndogo sana, na ninajua ya kwamba ninapomuita Yesu haya maroho yatashindwa na haitapata nguvu ndani ya maisha yangu, nikakimbilia kwa Yesu. Hata wewe unaweza kimbilia kwa Yesu na hiyo roho ishindwe kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kuwa unaenda kazi, unafanya siku moja, mbili, tatu, ya nne unakosa ile kazi, unaona hii kazi haina maana. Wacha nikwambie, inaweza kuwa sio kupenda kwako, inaweza kuwa ni roho ya wachawi ambao waliungana ili wakutese. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema washindwe. Haleluya. Leviticus 20:27. Leviticus 20:27. Ukifika pale sema amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Unajua wakati wa zamani mimi nikisikia mchawi nilikuwa nasema ni tule tubabu tumezeeka, tule tushosho tumezeeka. Bwana asifiwe. Yule mtu analialia macho bure, nilikuwa nasikia huyo ndio mchawi. Bwana asifiwe. Lakini wachawi wa siku hizi ni watu ambao ni digital sana. Bwana asifiwe. Yaani mimi naweza kuwa hapa lakini wewe hujui mimi ni mchawi. Bwana asifiwe. Wachawi siku hizi unaweza pata kanisani akihubiri. Bwana asifiwe. Kama kanisani hatutapata mtu ambaye anatambua maroho, utakuja kupata kanisani mtu ni huyu anahubiri, kanisani mtu ni huyu anatabiri. Bwana asifiwe. Haleluya. Mchawi anaweza kuwa mtu yeyote, anaweza kuwa mwanaume ama akuwe mwanamke. Bwana asifiwe. Anaweza kuwa mzee ama akuwe hapo katikati. Bwana asifiwe. Naomba tusome tena. Mtu mume au mtu mke aliye na pepo au aliye mchawi, hakika atauawa, watawapiga kwa mawe, damu yao itakuwa juu yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Mchawi wakati utafika uawe. Bwana asifiwe. Wakati utafika kazi yake iishe. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna maandiko inasema usiache mwanamke mchawi na aishi. Hiyo katika kitabu cha Exodus 22 mstari wa 18. Bwana asifiwe. Na mimi nasema usiache mtu yeyote ambaye ni mchawi aishi. Bwana asifiwe. Haleluya. Na usiende kumuua, usiende pale na panga. Bwana asifiwe. Haleluya. Usiseme apostle amesema tuende tukawaue. Usiende pale na panga. Chukua panga ya kiroho ambayo ni maombi, ukimbie pale msalabani, useme katika jina la Yesu. Maandiko inasema ya kwamba tusiache wachawi waishi. Nimekuja na silaha ambayo ni maombi. Mchawi lazima uteketee, mchawi lazima ukufe, na ukimpiga na maombi lazima utamaliza nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Chukua silaha ambayo ni maombi. Bwana asifiwe. Usichukue panga useme mchawi tuliambiwa tumuue. Bwana asifiwe. Utapelekwa jela. Bwana asifiwe. Na utahukumiwa kwa kuua. Chukua silaha ambayo ni maombi. Enda pale umwambie katika jina la Yesu, mchawi, kazi yako imeisha siku ya leo. Kazi yako ni kutesa, kazi yako ni kuhangaisha, kazi yako ni kuua. Katika jina la Yesu, hiyo kazi yako ninaimaliza leo. Bwana asifiwe. Silaha ni maombi ya kupigana na mchawi. Sasa niambie wewe uko pale umelala, niambie uko pale hautaki maombi, niambie uko pale hata hiyo kitu inaitwa maombi hautaki kusikia. Yaani roho ya usingizi imekukamata. Wacha nikwambie, wachawi watakushinda. Bwana asifiwe. Ukitaka usishindwe na wachawi, kuwa mtu ambaye ni mtu wa maombi, kuwa ni mtu ambaye anapenda sana kusoma Biblia, kuwa mtu ambaye akisikia ndugu na dada wako pale kwa maombi, wewe ni mtu ambaye utakimbia mahali pale mukaungane pamoja ili mumalize hiyo roho. Haleluya. Kuwa mtu ambaye anapenda maombi. Haleluya. Penda maombi. Maombi itakusaidia kupigana na maroho zote. Haleluya. Bwana asifiwe. Usikuwe mvivu wa maombi. Eti uko pale umeseti alamu ya maombi, lakini ikifika saa ya maombi, alamu ikilia ikikuamsha, unachukua simu unatupa na huko. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna wakati nilikuwa na hiyo roho.
Wakati ukifika tu hivi, nisikie alamu imelia, naichukua hiyo simu naitupa na huko, isinipigie kelele. Bwana asifiwe. Lakini wakati nilipojua siri, nikaamua hakuna uchawi utanishinda. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Deuteronomy 18 mstari wa 11, naomba tusomewe Deuteronomy 18:11. Deuteronomy 18